Hey yo, what's up? Ni Tutamboy hapa, Jeevanjee Bunge la Mwananchi. Mimi ningependa kuongelea hii mambo ya Uhunye. Najua amejitokeza juzi hata na yeye anatoa speech kama rais. Ati anasema ati our current president ni mbaya. Hey yo, Uhunye fanya aje? Wenda sit back, relax, watch TV and enjoy. Uone vile kazi inafanyika hapa Kenya. Sisi kama wananchi, sisi kama Gen Z tumeona rais ana deliver. Tumemuona juzi US ametoa international speech, speech ambayo haijaitolewa na president wetu hapa Afrika. As per now saizi hata sisi kama Wakenya saizi tunajivunia, saizi jina yetu imejulikana huko juu. Wakenya ni watu ambao wamesoma. Kwanza, in fact, our president is the most educated president in Africa. Everybody knows that. So mimi naambia Uhuru, fanya aje? Sisi hapa hivi kunakuja umetubebea akili eti Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. Na ulikuwa na Ruto for 10 solid years au kuona ubaya yake. Saizi wakati yako kwa gava, saizi wakati wewe uko nje umetoka yako nafanya kazi, unaanza kusema ni mbaya. Unataka kutuletea mapuppet wako hapa hivi ati kina Matiang'i, kina nani. Sisi hatuwezi buy that, we can't buy that. Sisi saizi tuko stable na serikali na tunaona serikali ina deliver. So sisi kama vijana huku hivi nje hapa Jeevanjee Bunge la Mwananchi tumesema ni two term siku zote. Hatutaki mambo mingi, hatutaki contradiction, hatutaki vitu mingi, media create a lot of hypocrisy. Sisi hatutaki kutuletea mapuppets hapa juu ati kina Martha Karua, kina nani, unatuletea hapa watu ambao hata hatuelewi. Ati Matiang'i anasimama anaenda wapi sasa? Mtu ambaye siku za hiyo wakati ya maandamano kabisa Matiang'i, tuko na Babu Owino hapa street, Matiang'i anatolea speech kwa kichaka, sijui wapi, anapiga selfie hivi ati am addressing the nation. Not addressing the nation kwa kichaka yo. Uhunye fanya aje? We tulia, najua uko na uchungu sana, juu ulibiwa, juu nini, juu makondo hizo hizo ni zenu na Gachagua wenu. Sisi wacha rais apige shughuli. Naona Kindiki empowerment anapiga kabisa, kazi inafanyika Kenya saizi, mambo imeanza kuwa sawa. Wakati mambo imeanza kurudi kwa line ndio mnaanza kupiga kelele. Wakati mambo hapo nyuma imekuwa mbaya, mlikuwa mmenyamaza. So mtaki wa Kenya tuishi maisha mazuri. Nyinyi mnataka sisi tuendelee tu kwa serikali ya kuumia. Hiyo tumekataa na hatutaki kabisa. Napenda tena kuongelea mambo ya George Natembeya. Najua juu jana nimeona kuna mtu amenitag kwa Facebook account yangu ananiambia, "Hey kijana, I thought umepita ile level ya George Natembeya." Hapana. Mimi kwanza mimi ni kijana kutoka Trans Nzoia na lazima nipongeze gavana wangu. Natembeya ni mtu is a man to deliver na kila mtu ameona. Tumeona juzi amekuwa na handover soko ya Kiminini kwa wananchi. Hiyo ni kazi amefanya. Tumeona amepeana cheki kwa mashule, kazi inaendelea vizuri Trans Nzoia. Trans Nzoia ni kazi tu, hakuna story. So Natembeya, wewe piga shughuli, wachana na watu wanakutishia na kuuzia oga juu nini, watu wanakuambia usiingie ofisi. Ofisi utaingia na shughuli utapiga. 2027 na kuja home zetu tunapiga shughuli hapo vibaya sana. Kwa wale wachache ambao hawajui historia Natembeya. Natembeya mimi ni mtu nimegrow nikimjua na amegrow karibu na sisi, ni jirani yetu kule Naifamu, karibu kwa mpaka Uganda na Kenya. So ni mtu amegrow kwa shida, so lazima asaidie watu wa shida, lazima tusaidie. Saizi ona watu wamevuna mahindi, saizi uko ni matinga matrela, ni kuvuna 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 kuvuna. Kwa sababu gani? Natembeya is the governor, is a man to deliver, na mimi I trust him na najua atapiga shughuli, mambo iende sawa. 2027 mzee nakuja hope, tunapiga shughuli, tunachapa hawa watu, najua watajitokeza wengi, kina Chris, najua lazima atakuja tena, huyo tunamnyorosha mara atapata kura ambayo hata haiwezi fika hata nusu. Sasa wacha last time alipata nusu, this time hawezi pata hata nusu. Natembeya man to deliver, piga shughuli. Naona umelegalize mpaka watu wa Busia sema wasisumbuliwa, hawezi sumbuliwa. Kitu umesema wafanye, wanaweka hiyo kitu, wanaweka sticker juu, mambo inakuwa sawa. So sisi hapa vijana tunasema wewe piga shughuli. Mimi kama kijana wa Trans Nzoia, piga shughuli mzee, 27 na come home.